Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hizi tutaomba baadaye.
Katika eneo ambalo watu wamejipanga na watu wako makini, kwa kweli eneo la uvuvi, vyama vyetu vya Kiwawamu pamoja na BMU Msasani mko vizuri sana. Lakini Tuna Alliance kama baba mko vizuri, mimi nawapongeza sana. Hata ukiangalia mwendelezo wa hii shughuli mwaka wa tatu sasa, inaonyesha kuna haja kubwa ya serikali kuwapa nguvu, na kwa kweli mtafika mbali na vizazi mtakavyoviacha vitafika mbali zaidi, kwa sababu mna nia ya dhati ya kuendeleza ile sekta. Ndugu zangu, nitambue kwanza uwepo wa, kuna watu wa Kunduchi hawapo eh? Nilisikia wamealikwa kwa ajili ya mashindano.
Mheshimiwa, katika juhudi ya kutaka muungano wa Kinondoni tulipeleka taarifa Mbweni, Ununio, Kunduchi, Kawe pamoja na sisi Msasani.
Yeah. Yeah. Kunduchi. Yeah.
Kwa bahati mbaya kuna washiriki wachache walishiriki, lakini mwisho walishindwa kuwasilisha namba za vyombo vyao, bi maana kukamilisha sheria ya ushiriki.
Okay.
Kwa hiyo tuko na wadau wa Msasani.
Msasani. Msasani oye! Nianze kwa kuongelea swala la neno kutoka kwa mdau. Kwanza niwape hongera sana timu ya Kichangachui. Kichangachui wako vizuri jamani. Mimi nilikuwa sijui, ndo nimesikia leo kwa bahati mbaya. Na kwa bahati mbaya kuna kijana amepata matatizo, niwape pole. Nilikuwa na confirm hapa ndo naambiwa kweli wamehusisha na swala la kuiba pikipiki nadhani kule polisi, kitu ambacho hakihusiani sana na mashindano. Sasa tutafuatilia hilo, ni kuahidi tutafuatilia. Lakini Kichangachui lazima tuendeleze. Najua mimi ni shabiki mkubwa sana wa mpira. Ningependa Kichangachui nayo ifike kama KMC kule kidogo. Si mnaona juzi tumewafunga Simba jamani. Kwa hiyo mimi nitawasupport, nitawaletea na seti ya jezi kwanza. Ili michezo ni kitu muhimu sana. Lakini tukirudi kwenye masuala yale ya msingi, swala la uvuvi haramu bado ni tatizo kubwa. Lakini kwanza tujipongeze kwa sababu manispaa ya Kinondoni sasa tuna boti yetu, lakini inahitaji matengenezo kidogo. Na mimi niwaahidi leo nakwenda kuitengeneza ile boti, ili boti ile sasa ya manispaa ya Kinondoni iwe inapiga patrol na tukomeshe hili swala la uvuvi haramu. Kwa hiyo boti tunayo, inahitaji matengenezo, tutayakamilisha na maafisa wetu wako imara, patrol itapigwa ya uhakika na tutakuwa manispaa ya mfano kwa sababu tuna boti yetu, na tutahakikisha sisi tutakuwa wa kwanza kukomesha hili swala la uvuvi haramu. Lakini kuna swala la mikopo ya wanawake na vijana. Naenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Vijana naona wako wengi hapa. Kule manispaa kuna zaidi ya bilioni 3 zimekaa pale kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu. Ziko kwa ajili yenu. Sasa hakuna sababu kwa nini msipate. Fedha zile zipo na mimi ndo msimamizi mkuu wa zile fedha. Kwa hiyo mimi nawatia moyo. Ofisi ya mtendaji wa kata hapo mtamkuta wa maendeleo, afisa uvuvi, Hebu waunganishe vijana, waunganishe kina mama, na kama kuna walemavu, hebu waunganishe na afisa maendeleo wa kata, awaelekeze, awape namna ya kuomba, namna ya kuweka vikundi. Fedha zile zipo kwa ajili yenu, tunazitenga kwa ajili yenu nyinyi. Ndiyo dhana ya Mheshimiwa Rais. Tunatenga fungu la makusanyo yetu ya ndani kwa 10% ili nyinyi tuwaendeleze kiuchumi. Sasa nyinyi maeneo ya kufanya ujasiriamali yapo, mnahitaji nguvu, na ndio maana mikopo ile inaitwa ya wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo nyinyi tayari mna mwelekeo wa biashara nzuri, ile hela inatakiwa iongeze nguvu ili sasa muweze kwenda hatua nyingine. Itafika hatua unataka hela nyingi zaidi, unaenda benki na mbali na mbali zaidi, lakini fedha ile ipo, mnajiunga kwenye kikundi, mnapata ile fedha. Mkiwa watu 10 mnaweza mkapata mpaka milioni 10. Mkiwa watu 20 mnaweza mkapata mpaka milioni 20. Lakini mkiwa na andiko zuri linalohusu mambo kama ya viwanda vidogo, mnaweza mkapata hata milioni 50. Fedha zipo, ni nyinyi namna ya kuzifuata kule na kufuata masharti, kwa sababu zile fedha zinatoka kisheria, zimetungwa na sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lazima kuwa makini kufuata zile sheria, lakini fedha zinatoka. Mwezi uliopita tumetoa fedha kwa watu karibia 800 na kuna wengine 400 wanasubiri, tunaenda kwa zamu tunatoa, Januari tunatoa tena. Kwa hiyo unapoomba mapema unaingizwa kwenye mchakato, fedha zinatoka. Nadhani hilo mmenielewa kidogo. Ndio. Kuhusu swala la mifereji kwa wale wana Msasani, mwaka huu target yetu ilikuwa ni kuhangaika na mifereji, lakini kuhangaika pia na soko la wenzetu lile la bonde la mpunga pale. Kwa hiyo tuna changamoto moja ya soko hili, kwa sababu ndoto yangu mimi soko hili liwe la kimataifa. Shida tu kuna michakato ya kitaalamu ambayo inachelewesha kidogo, ambayo kama mnajua kuna feasibility study, kuna andiko lazima liandikwe ili kuwa na plani ya uhakika. Kwa hiyo ilikuwa hatua ya mwisho sana, na inafadhiliwa na World Bank ile andiko. Ili tukishachukua ile andiko sasa, wawekezaji wanakuja au ni sisi wenyewe tunaangukia kama andiko linavyotaka. Kwa hiyo soko la Msasani ni soko ambalo linatakiwa kuwa ni soko la kimataifa, sio la kawaida. Na kama mnavyojua kuna dalili zote la wenzetu kule Ilala, mambo yasiyo mazuri sana. Kwa hiyo soko hili mwelekeo wake ni mkubwa sana. Ndio maana nasema hapa mmekaa kwenye mgodi wa dhahabu. Soko hili lazima mlishikilie vizuri. Soko hili litakuja kuwa soko kubwa na tegemeo kwa watu wengi sana. Kwa hiyo mipango ile inakwenda, lakini na mipango ya muda mfupi tutaiangalia. Na ule mpango sio wa muda mrefu. Mpango ule uko mwishoni kabisa kwa ajili ya kutengeneza soko la kisasa kabisa. Lakini hata muonekano ubadilike vipi, nyinyi ni sehemu ya hiyo mipango yote mipya inayokuja. Kwa hiyo majengo yanaweza yakabadilika, vifaa vikabadilika, kukawa na mafriji, kukawa na soko zuri sana, lakini mwisho wa siku watendaji wakuu ni nyinyi. Kwa hiyo ni nyinyi namna gani ya kuboresha vifaa vyenu, ni nyinyi namna gani ya kuwafanya tukaweza kutumia fursa hiyo vizuri zaidi. Tutakwenda tunaelimishana tunavyokwenda, lakini naamini kabla mimi sijatoka madarakani, soko hili litakuwa mbioni kumalizika au likiwa katikati kujengwa, na soko hili likiwa la kimataifa kabisa. Hilo tutashikamana pamoja. Lakini nimefurahi sana kuona msemo wetu wa mwaka huu, mvuvi na uchumi. Mvuvi na uchumi ndio tunakotaka kuelekea huko. Kila tunachokifanya sasa hivi, kama rais wetu anapotuambia, tuhakikishe tunagusa uchumi zaidi, na lazima tuone namna gani tunaongeza thamani ya vitu vyetu ili kupata thamani na fedha zaidi kutokana na shughuli tunazozifanya.
Kwa hiyo lazima tuendelee na midahalo kuona tunawasaidiaje kivifaa, tunawasaidiaje ili tuweze kuongeza ufanisi katika uvuaji wa hawa samaki. Nimeona mapendekezo ya Tuna Alliance ni mazuri sana, kutafuta zile meli kubwa ili kuweza kwenda mbali zaidi. Kwa ni yale mapendekezo ambayo lazima tuanze kuyafanyia kazi. Lakini tukijipanga vizuri, fedha zipo. Ni sisi kama chama tunajipanga vipi namna ya kuchukua zile fedha, namna ya kushirikiana na namna ya kwenda kuvua hawa samaki. Kwa hiyo tutazidi kushauriana. Kama tutaamua tuweke kikundi cha watu 100, tukapata milioni 150, tukatengeneza boti kubwa, je, tutaiendeshaje? Tunaweza kufanya utaratibu sisi tukawaunganisha wote wote, mkawekeana dhamana, kwa sababu kila mtu mmoja anaweza kupata milioni 1. Mkijiunganisha watu 100, 200, mnaweza mkapata milioni 150. Haya, tunachukua nini? Tunachukua kifaa gani? Tutakiendeshaje? Kitarudishaje ile fedha ya serikali? Sasa ni mambo nawaachia nyinyi kama chama, mkae myafikirie. Fedha zipo, nimewahakikishia. Muone namna gani nyinyi mkae, mshauriane, mjiunge zaidi, fedha zile zipatikane. Alafu tuwe wa mfano, tuone tunanunua nini na nini kinaenda kufanya kazi gani. Hilo siwezi kuwaingilia, na waachia nyinyi, naamini mtalifanyia kazi. Ndugu zangu, sijataka kuongea mambo mengi sana, lakini nimekuja kuwapongeza, nimekuja kuzindua mashindano haya rasmi. Mashindano haya ni ya mfano kwa sababu yanatupeleka kwenye kilele cha siku ya mvuvi duniani. Mashindano haya ni ya kuigwa na sijaona yakifanyika sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo mashindano haya tuendelee kuyaenzi kwa sababu yanaweka alama ya pekee yake kwenye kata yetu ya Msasani, lakini kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Naamini wengine wataanza kuiga, lakini sisi itakuwa imeshatuwekea alama nzuri ya namna gani ya kuhitimisha siku ya kilele cha siku ya mvuvi duniani. Kwa mimi niwapongeze sana katika vyama ambavyo vinaendeshwa vizuri na vimetulia. Kwa kweli vyama hivi vya hapa soko la samaki Msasani mko vizuri sana. Mimi nawapongeza sana. Mnashirikiana, mnayamaliza mambo yenu, mnatoa neno kwa pamoja, mna wazee wanawatunza, wanawapa busara. Kwa hiyo kwa kweli mnakwenda vizuri sana. Ninawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka pamoja na mzidi kuwa na ushikamano huu mliokuwa nao. Ninawapongeza sana. Ndugu zangu, tuna ratiba ndefu. Mimi hapa nilipo nina baraza la madiwani kule, kwa hiyo sitachukua muda wenu mwingi. Ningependa sasa tukafanye tukio lililotuleta hapa leo, ili tukafungue mashindano yetu, ili watu wakapambane. Kesho kutwa tumtangaze mshindi mbele ya Mheshimiwa Waziri, ili tuendeleze tukio hili ambalo limetuletea sifa na nchi nzima wanajua Msasani wako vizuri, Msasani wamejipanga. Mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana, asanteni sana kwa kunisikiliza, nawashukuru sana, asante sana. Jamani, tuko tayari? 1, 2, 3.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.